Ilmu alghuyubi ilayhi, elimu ya ghaibu anayo yeye. Ghairu mudafi'i, si hawezi, si mwenye kuondoshwa, hawezi kuondoshwa nuru hiyo, elimu hiyo. Ilmu alghaibi ilayhi ghairu mudafi'i, elimu ya ghaibu ana yeye, si mwenye kuondosha, si mwenye kupokonywa, hawezi kuondoshewa. Kwa hiyo asipokonywa elimu ya ghaibu nani? Si mwenyewe mwenye elimu yake, ama mwingine yote anaweza kaondoshwa. Yeye anasema huyu ana elimu ya ghaibu, ghairu mudafa'i, hawezi kuondoshewa elimu hiyo, hawezi kunyang'anywa, hawezi kuondoshwa kwake. Wasubhu, anasema kama huelewi hilo, nakupa mfano. Wasubhu abyadhu, asubuhi ni nyeupe, musfirun, ni yenye kuondoka kiza, la yudfa, na wala hapawezi kuondoshwa. Inapotokezea asubuhi ikawa inapambazuka, na asubuhi ni nyeupe, musfirun, ni yenye kupambazuka. Hadithi ya Mtume, isfir lilfajri, isfiru lilfajri, manake mnaposwali swala alfajiri wakati huo, ingawa watu wengine wamekuwa na maana tofauti katika hadithi hii. Wengine wanasema tusali sala ya alfajiri mapema zaidi, na wengine wakasema tusali kwa kuchelewa sana, kama madhehebu wa Hanafi, wao wanasali kumekucha kabisa. Lakini wanazuoni kama kina Uthaymeen na wengineo wanasema hadithi ina maana kwamba unaposwali alfajiri hakikisha kwamba alfajiri imeingia, hakikisha kwamba alfajiri imeingia. Lakini pia kusali kwake inavutwa kiasi mpaka hata ule weusi au kiza ambacho kilikuwa wakati huo kinaondoka, inabakia kiasi ambacho tunajuana, bado kwa tulikuwa tujuani wakati huo wanasali, hapakuwa na taa kama hizi. Kwa hiyo muda umeingia na watu wanasali mpaka inafika pala sasa wanajuana kwa namna ambavyo kisomo kinavyokuwa kirefu kiasi, tofauti na sala nyingine. Kwa hiyo subuhu abyadhu musfirun la yudfa, na asubuhi ni nyeupe inapokuchwa akupambazuka, wala haiondoshoi hiyo nuru, hiyo haiondoshoi alfajiri, ipo imeganda. Basi elimu ya ghaibu pia kwa sindali imeganda kama ilivyokuwa asubuhi. Hizi ni ghuluu hatari sana, ni sifa ambazo amepewa sista hiki ni binadamu kamsifu binadamu mwenzie katika mazingira kama haya, ni kufuru kubwa sana. Kwa hivyo Sheikh ametupa mfano tu, hizi ni baadhi tu ya kasaidi zake zinaonyesha ghuluu aliyokuwa nayo katika mazingira haya ya kawaida. Sasa ambieni mtu wa aina hii Uislamu atatendea haki kweli? Ikiwa haya ndio mazingira yake na Sayyidina kampa sifa hizi wakati sio sahihi. Anasema Tarikhul Baghawi, pia anamalizia kitabu cha Tarikhul Baghawi, kipo hichi kinazungumzia masuala ya tarikh. Wa huwa kitabun kulluhu marasilu, ni kitabu chote ni kitabu marasilu, la asanida fihi. Marasilu ni kimewekwa sanadi ambazo zimekatika katika, hazijaungwa. Ukisikia hadithi mursal, hadithi ambayo imekatika, anasema kamsikia mtume wakati yeye si swahaba. Sasa mtume kaonwa na maswahaba. Sasa wewe anayesema mtume kasema, yeye haja si swahaba, afa sasa mtume kasema, hadithi maudhu mursal, maudhu kingine mursal, imekatika, hakuna swahaba pale. Anasema mtume kasema, wewe umemuona? Kwa hiyo kitabu chake ni marasil la asanida, la asanida fihi, hakina isnadi, ni marasil tu, manake ni munqati'at, kimekatika katika. Kwa hivyo ni hatari sana. Wasahibuhu muttahamu, na mwandishi wa kitabu hichi naye ni katika wale wanaotuhumiwa. Kwa hivyo hafai na kitabu chake kuwa makini sana, iwapo utakisoma makini, lakini kinyume chake basi tafuta vingine visome kama huna uwezo wa kupambanua na kuyajua mambo. Hiyo ndo nukta moja katika nukta tatu za kitabu hichi. Kaifa naqra'u tarikh, vipi tuisome historia? Nukta hiyo amemaliza. Sanaingia almaqsudi thani, sehemu ya pili au maksudi ya pili au nukta ya pili hiyo, liman naqra'u tarikh, ni kwa nani tusome historia? Liman naqra'u tarikh, ni kwa nani tusome historia? Anasema idhan, kwa hivyo ikiwa hali ndio hiyo tumeiona na kuishuhudia, na vitabu hivyo tulivyoashiria mmeviona, mmevishuhudia. Sasa liman naqra, Kwa nani tusome historia ikiwa hali ndio hiyo? Liman naqra, nani tusome historia? Ni kwa nani tukasome historia wa tarehe yetu? Aljawabu, jawabu huwa ni jawabu ni hivi: idha kunta tastati'u an tabhatha fil asanidi, ikiwa wewe unajaribu kutafiti kwenye isnadi. Isnadi maanake silsila ya wale wasimuliaji, watumahisaha, na kufanyia uchunguzi wa kina, na kufanya uchunguzi, tabhis maanake kufanya uchunguzi, kupima kwa kipimo chake cha kifani hiyo ya usul mustalah. Faqra lilimami Tabari, basi soma tarikh ya al-Imamu Tabari. Faqra lilimami Tabari, soma tarikh ya al-Imamu Tabari. Idha kunta tastati'u an tabhatha fil asanidi wa tumahisaha, ikiwa wewe unaweza kufanya utafiti kwenye isnadi na kufanya uchunguzi na kupima kwa umakini kujua isnadi hiyo, faqra lilimami Tabari, soma kitabu cha tarikh cha Imamu Tabari. Fahuwa al-umdatu binisbati lilladhina yaktubuna fi tarikh, kitabu hicho ni nguzo kubwa sana kwa mnasaba au kwa upande wale ambao wanaandika historia. Kitabu hicho ni kitabu nguzo sana lilimami at-Tabari. Wa in kunta la tastati'u an tumahhisa al-asanida, na kama wewe huwezi kufanya uchunguzi ukapima zile isnadi na kuweza kujua usahihi wake, basi faqra, soma kitabu kifuatacho. Hapa soma hichi kile, ikiwa una uwezo wa kutafiti asanidi na kujua, unaweza ukaichunguza kitaalamu ukajua kwamba hii ndiyo isiyo, soma tarikh al-Imam Tabari. Fahuwa al-umdatu binisbati alladhina yaktubuna fi tarikhi, ni nguzo kwa upande wale ambao wanaandika historia. Wa in kunta la tastati'u an tumahhisa al-asanida, ikiwa huna uwezo wa kuichunguza isnadi, huna elimu hiyo, faqra, soma kitabu lilhafidh Ibn Kathir fi kitabihi Al-Bidaya wa Nihaya. Soma kitabu cha Al-Hafidh Ibn Kathir, kitabu chake amekiita Al-Bidaya wa Nihaya, soma kitabu hicho. Walilhafidh Adh-Dhahabi, na kitabu cha Al-Hafidh Adh-Dhahabi kimwacha huyo, fi kitabihi At-Tarikhul Islam, kitabu chake ameita Tarikhul Islam, historia ya Uislamu. Soma huko. Kama huwezi kuchunguza isnadi, basi chukua huko. Ni simple, na maana yeye amechukua zaidi kile ambacho hakina shubuhati kaweka. Watujadu baadhu alkutubi almufida fi tarikhi, na vinapatikana baadhi ya vitabu ambavyo ni toshelevu, vinatosheleza sana katika historia. Fi hadha albabi, katika mlango huu. Wa hiya muktasaratun, vitabu hivyo vimeandikwa kwa ufupi sana, walakinaha nafi'atun, lakini vina manufaa. Watujadu baadhi alkutubi almufida, vinapatikana baadhi ya vitabu ambavyo ni vyenye faida, ni toshelevu, mashallah, fi tarikh, katika historia, fi hadha albabi, katika mlango huu. Wa hiya muktasaratun, na vitabu hivi vimeletwa kwa ufupi, walakinaha nafi'atun, lakini vina manufaa. Mithlu, mfano marwiyatu Abi Mikhnafi fi tarikh at-Tabari, ni kitabu kinaitwa Marwiyatun, ni masimulizi ya Abu Mikhnafi fi tarikh at-Tabari li Dr. Yahya Ibrahim al-Yahya, Dr. Yahya Ibrahim al-Yahya. Pia kitabu Al-Khilafatu ar-Rashida wa Dawlatu al-Amawiyya min Fath al-Bari li Dr. Yahya Ibrahim al-Yahya. Pia kitabu hicho mufid, japo ni muktasar. Kitabu kingine Tahqiqu Mawaqifi Sahaba fil Fitan, kitabu amekitahqiqu, kufanya uhakiki wa misimamo ya maswahaba katika fitani, katika ile fitna, ni Dr. Muhammad Amhzun. Kitabu kingine Asrul Khilafa Ar-Rashida, kitabu kinazungumzia Asrul Khilafa Ar-Rashida, zama za uongozi ulikuwa Rashida.
Ulikuwa sahihi wa kiutume, li Dr. Akram Dhiya Al-Umari. Pia kitabu Al-Marwiyatun Khilafati Muawiya fi Tarikh Tabari li Khalid Al-Ghaith, Marwiyatun Khilafati Muawiya fi Tarikh Tabari, pia kitabu hicho unaweza kukiangalia. Na kipo kitabu kingine cha sita na mkitaja At-Tabaqatul Kubra libni Sa'di, wa kitabun muhimun jiddan, wa huwa kitabun muhimun jiddan. Kitabu hicho anasema ni muhimu sana, haithu innal muallifa, katika hali ambayo, kwa hali ambayo mwandishi wa kitabu hichi yanqulu riwayatihi bil asanidi, anachukua riwaya zake kwa isnadi. At-Tabaqatul Kubra inaitwa At-Tabaqatu al-Kubra libni Sa'di, wa kitabun muhimun jiddan, kitabu ambacho ni muhimu sana. Haithu innal muallifa, kwa hali ambayo mwandishi wa kitabu hichi yanqulu riwayatihi bil asanidi, riwaya zake zile anachukua kwa isnadi, achukui tu. Pia kitabu Tarikh Khalifat Ibn Khayyat wa kitabun mukhtasarun lakinahu muhtamun bil asanidi, kitabu kimeandikwa ufupi sana, lakini kitabu hichi muhtamun bil asanidi, kimejali sana isnadi. Tarikhul Madina libni Shabbah wa huwa aidan kitabu musnad, na kitabu kina isnadi hicho. Ahdathun wa ahadithun fitnatil harj, ahdathun wa ahadithu fitnatil harj li Dr. Abdul Aziz Dukhan. Pia kitabu hicho ni miongoni mwa vitabu ambavyo ni mukhtasar lakinaha mufida wa nafia. Kitabu Akhta'un yajibu an tusahhaha min at-tarikh, makosa ambayo ni wajibu tu yasahihishe katika historia, Dr. Jamal Abdul Hadi, cha Dr. Jamal Abdul Hadi wa Dr. Wafa Jum'a. Kitabu chake hicho pia ni miongoni mwa vitabu ambavyo tunaweza tukavisoma tukapata faida sana, ingawa ni kwa muktasari, lakini tunaweza tukafaidika sana na vitabu hivyo. Sasa anauliza swala, mimman nahdharu inda qiraati kutubi tarikh, ni kwa nani tuna tahadhari kubwa tunaposoma vitabu vya historia? Mimman nahdharu inda qiraati kutubi tarikh, ni kwa nani tuna tahadhari kubwa tunaposoma vitabu vya historia? Indama naqra'u, sore, mimma nahdharu, mambo yepi, sore, mambo yepi tutahadhari, laisa mimman, la, mimma nahdharu inda qiraati kutubi tarikhi, ni yepi tutahadhari nayo tunaposoma vitabu vya historia. Anasema indama naqra'u kutuba tarikh, tunaposoma vitabu vya historia, nahdharu min, tutahadhari na haya yafuatayo. Moja, annamila ma ra'i almuallif, tusimili tukaelemea kwenye rai ya mtunzi. Tuangalie sana zile njia kubwa mbili ambazo tumezizungumza. Tusiende moja kwa moja tukachukua mawazo ya mwandishi wa kile kitabu. Kama hakuna isnadi ya kilichozungumzwa, basi turejee kwenye marejeo muhimu makuu ambayo ni Qur'an na Sunna juu ya kile ambacho kimezungumzwa. Kwa hivyo hilo ni swala la msingi tuliangalia sana anaposoma historia, tusielemee pamoja na maono ya ule mtunzi mwenyewe.